Ni imani yangu na ni imani ya serikali yetu kwamba sasa upatikanaji wa chomeo hili itaweza kusaidia kuondosha matatizo na hatutaona taka ambazo zinazagaa bila ya usimamizi unaostahiki kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa watendaji watakaokabidhiwa jambo hili, lazima wafuate miongozo inayotolewa na wataalamu wetu ili kuweza kudumu na kutumika kwa muda mrefu, na wao wajiongeze kuongeza ujuzi, ikihitajika mafunzo nje ya Pemba, nje ya Zanzibar. Tafadhalini Katibu Mkuu Wizara ya Afya muweze kufacilitate hayo na haya yaweze kupatikana. Wito wangu kwao pamoja na Wizara ya Afya kuendelea kulisimamia vizuri, lakini kujenga uwezo wa wataalamu wetu wa ndani. Hawa najua wataliongoza pengine miaka minne mitano, baadaye wataondoka. Lazima tuwe na uwezo, tujenge capacity building ya ndani ili vijana wetu waweze kulitumia vizuri sana. Na nilikuwa napenda nitoe tahadhari kwenye vitu hivi vya elektroniki, vinapaswa vifuatwe vinavyotakiwa kwa mujibu wa utaratibu. Wengine wakiona hii inawakera kwa sababu ipo na plani project ya ile ile inafanya elektroniki lakini inafanya na manual. Anakwenda kwenye manual akiona labda kuna indicator ama taa hazizimi, anatafuta ile nani mkasi ule playa ile, anakata waya. Naomba sana tufuate maelekezo ya wataalamu ambao watatuongoza kwenye jambo hili ili mradi wetu ule uweze kudumu kwa muda mrefu na uweze kutusaidia kama ambavyo imekusudiwa. Naomba sana tuendelee kuwafundisha vijana wetu, lakini pia watafutwe watu ambao watakuwa committed kabisa. Sio mtu ambaye anawekwa pale hakuna mtu wa kumsimamia, matokeo yake inafika wiki nzima taka hazichomwi wala hakuna taarifa yoyote. Naamini Wizara yetu ya Afya mtayafanya hayo na mtaweza kuyatekeleza kwa umakini na mradi ule utatumika vizuri kama ambavyo tumeukusudia. Mimi nimefarijika sana kwa idadi ya taka ambazo zinakusanywa hapa Pemba na uwezo wa mashine yetu hile, bado tuko salama sana. Tunao uwezo mkubwa sana wa kufanya mashine yetu ile vizuri na wala hatutai overload ile mashine, kwa sababu capacity ya mashine ile ni kubwa sana kuliko idadi ya taka ambazo zinatengenezwa. Niwashukuru sana wasimamizi wote, nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa umuhimu wa jambo hili. Wakati tunalianza hili, watu walidhani mradi huu hauna tija hata kidogo. Huu ni mradi kati ya miradi yenye tija sana kwa maslahi ya afya zetu na kwa maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mazrui ameeleza hapa kwamba nchi yetu inaongozwa zaidi na utalii. Watalii wanapokuja wana vitu wanaviangalia. Wakiangalia uchafu unatapakaa kila pahala, taka kila pahala. Hii itarudisha nyuma sana juhudi za serikali yetu, juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaiweka iwe safi. Ni imani yangu na ni imani ya serikali yetu kwamba sasa upatikanaji wa chomeo hili itaweza kusaidia kuondosha matatizo na hatutaona taka ambazo zinazagaa bila ya usimamizi unaostahiki kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa watendaji watakaokabidhiwa jambo hili, lazima wafuate miongozo inayotolewa na wataalamu wetu ili kuweza kudumu na kutumika kwa muda mrefu, na wao wajiongeze kuongeza ujuzi, ikihitajika mafunzo nje ya Pemba, nje ya Zanzibar. Tafadhalini Katibu Mkuu Wizara ya Afya muweze kufacilitate hayo na haya yaweze kupatikana. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana sana. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, sana kabisa. Mheshimiwa Waziri, unafanya kazi nzuri sana pamoja na timu yako. Na ndio maana sisi tunaamini Wizara ya Afya tumempa mtu mwenye akili sana. Na nasema hivyo kwa sababu Wizara hii wanatakiwa watibiwe wagonjwa, na moja ya magonjwa ni akili. Sasa ukitibiwa utakuwa vizuri, usipotaka kutibiwa bado utabaki kuwa hauna akili. Wako watu bado wanaona haya yote sio maendeleo, wanahisi kama hivi vitu vimekuja tu, kama vile inavyokuja vitu vingine, kama vile inavyokuja mvua tu. Hivi vitu vimekuja, vimeandaliwa. Hivi vitu vimekuja. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza namna gani ya kuweka mazingira bora ya afya kwa wananchi wetu.